Nikampigia Hana nikamwambia, hizi ni vitu gani ambazo MC Chris anazungumzia? Hivi unajua kwamba MC anakupigia simu na uko live? Akanambia ninajua. Wallahi wa billahi, I have that evidence. But sina muda. Nilikaa kimya nikasema, kwani nazungukwa na watu wa aina gani? Nikasema hapa hakuna kuongea, unaishi na watu kiakili. Na ndio maana siku nilienda kwa MC Chris nikajaribu kubaki, sipandagi mimi sehemu ambapo siko sawa. MC Chris akawa ananipandisha, ananipandisha, mimi kimya nabaki chini ya maji. So stop using sympathy yani kujifaidisha wewe kuwaumiza watu wengine sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo. So hii nimeitoa moyoni kwa sababu na ni Ramadhani. Nilikuwa nisiwahi kukuambia, usingelijuaga maisha yako yote. Hiyo habari ilinifikia na iliniuma, nikatema mate chini. Mimi ambaye nakupigia simu na kuambia pole baby girl, utakuwa sawa. Leo hii tena unafata mtu ambaye ananisupport, anakusupport wewe, ananisupport mimi, unanizunguka, unaenda kumjaza maneno, na si mmoja si wawili. Namna mimi ni mbaya, mimi nashirikiana na Mwakio kukuangusha, mimi nina wivu na wewe. I was very disappointed. Ni bora ungenichana moja kwa moja. Na MC Chris kunifungulia live ni kwa sababu yako wewe mwenyewe ulienda kuzungumza kwamba BK ndo yako behind. Imagine BK kwa rafiki asingefungua hiyo live, ungelijuaje? Na video na picha hazijatoka kwangu, zimetoka kwa watu wengine, zimezunguka zikaangukia kwangu. So mwache kuumiza watu bwana, sio poa, sio poa. Na ndio maana nilisema katika hii TikTok, rafiki wa kweli ni Mungu. Tunapendana, lakini hapa kwa hii tunapenda kinafiki. Ni kinafiki sana hapa. The way comment section mnavyopelekwa left right center, mnaumizwa vichwa, ndivyo kunavyoenda. Mnapelekeshwa vibaya sana. Sio vizuri. Nikajema Mungu wangu we. Na mimi ndo napiga simu. Hey, wewe wewe wewe. Rachel Toma, fanya haraka, nenda kwa Ana, nenda haraka sana. Mwelekee polisi. Wewe Trisha Khalid uko wapi? Haraka. Mimi ndo naita watu usiku wa manane na hangaika. Lakini kumbe chini ya maji mimi ndo mbaya. Na huyu ni nani huyu? Nakuwa bubu ghafla. Tulieni. Katikati ya chai. Katikati ya chai sitaki ujinga. Akwende huko. Ni mzungu alikuwa ni co-host hapa. We basi uko wapi basi? Amka, amka, ni usiku, amka. Ni kubaya. Kuna nini? Yeye Hanani, naamsha watu, napiga left right. Sio poa. Tuambizane ukweli, hakuna matusi, lakini tuambizane ukweli. Sio vizuri kuwatumia watu kwa faida zako, mwisho wa siku unawaacha kuwaumiza na wao wameshafanya madhambi makubwa. Mi naamini comment section asilimia nyingi hapa ambao wengi walienda kumtukana Sammir, walimtukana Sammir because of you, walimchukia Sammir because of you, kwa namna unavyoportray hiyo kitu kwa kamera, lakini chini ya maji mlikuwa mnazungumza. Na mimi nilivyojua ukweli kama mnazungumza, nilikuja nikaambia watu hapa, guys, kuna mambo yanaendelea, hawa watu wanazungumza hawa. Hana akaniapia kwa jina la Mungu, haiwezekani, mimi BK siwezi. Juzi Sammir alikuwa amekunywa pombe zake, akaandika messages hivi pa, akaziweka hizi hapa, mpaka Hana anamwambia Sammir, ukinikanyaga leo nikanyage taratibu. Ni mtu gani ambao unaambia mkanyagani taratibu? Kumbe wote wako biashara. We mtu ambaye anakutukana kukuaibisha, unajua juzi kati tu alikuanika. Mimi sijali, najua mtanitukana baadaye. I don't care, na sijibizani na mtu. Ni mtu gani ambao utamfuata umwambie leo kinikanyaga nikanyage taratibu? Si umwambie tu achana na mimi. Kwa nini umwambie nikanyage taratibu? Ni kwa sababu unajua akikukanyaga watu watakuonea huruma, waje wakusupport. Ndio biashara ambayo inaendelea hapa TikTok. Hatutaki ujinga kubeba akili, hatutaki emotional damage. Hicho kizungu hapana. Damage imetoka wapi sasa? Emotional damage. Hatutaki ujinga namna hiyo. Hicho kizungu mmekisikia, lakini kilivyonyoka mtajua wenyewe huko. Hata comment section ni binadamu, ni watu, lakini pia comment section mtajifunza.
Kumind business zenu, mambo ya kuingilia mambo vita. Ndio maana nawaambia hapa, bando ni ya kwako, simu ni ya kwako, fanya kitu kinakupa raha. Saizi hapa msingekuwa mnalalamika mmekuwa betrayed, ni kwa sababu mlimwamini mtu na mtu ambaye mwamini naye sio mwaminifu. Hiyo ndio ukweli. Hii kitu iwe sawa. Hanna, ulitakiwa ufungue live uongee na watu wako. Tufungue live yako ya peke yako, uambie from today guys, nilikuwa naumwa, depression imepona, roho yangu imepona, nasikia sasa ni muda mzuri wa kurudi kwa baby daddy. Imagine haya yote yasingetokea, yote yasingetokea. Imagine wangekusupport. Na juu kwa hapo unanisikia, uongo ukweli? Angesema tu hivyo, kipindi chote nilikuwa naumwa, lakini kwa sasa nimepona. Naomba watu wangu ambao mlikuwa mnaniamini, kwa sababu hao ndo watu wako, no matter what, hao ndo watu wako, hata uende left right center, hao ndo watu wako. Sasa naomba twende moja kwa moja tukaombe samahani, au yameshamaliza, mnaonaje? Waongeleshe tu, so hata wakikuposti au wakawaona kwenye platform moja itakuwa normal, kwa sababu tayari ushawaambia.